Leo goli tatu, Jean Baleke, kikubwa ni Jean Baleke ameweka leo goli tatu. Meseji hii inaenda kwa nani? Hii meseji hat-trick inaenda kwa nani?
Message hatuenda kwa nani? Tuko na tuna message.
Ni meseji hiyo.
Uliwahi kusema kwamba Jean Baleke atakuwa mfungaji bora na atafikisha idadi ya magoli 30. Mpaka sasa ndo kinara, ana goli 5 michezo mitatu. Kipi ulikiona semaji kwa Baleke ukatuahidi kwamba atakuwa mfungaji bora wa NBC?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na mchezo mzuri, mchezo ambao sisi kama Simba tumefanikiwa kwa 100%, kwa maana tumepata ushindi wa magoli 3 na hatujaruhusu nyavu zetu kutikiswa, na hii inakuwa ni jambo jema sana kwa mlinda mlango wetu Ayub Lakred, mechi yake ya kwanza ya Ligi Kuu NBC Tanzania, na anamaliza dakika 90 pasina kuruhusu bao. Ni jambo la kumpongeza na kulipongeza benchi lote la ufundi kwa ujumla kwa kumwamini na kuweza kuifanya kazi vilivyo. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza safu ya ushambuliaji na timu nzima kwa ujumla, wamekuwa bora sana hii leo wakiweza kuandikisha magoli 3 na hatimaye tunachukua ushindi wa 3 mtawalia katika Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mpaka sasa tuna alama 9, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Kwa ufupi ni kwamba malengo yetu kama taasisi yanakwenda kutimia taratibu. Malengo yetu ni kuona kwamba hatupotezi mchezo wa aina yeyote ule, na kweli tumekuwa hivyo tangu kuanza kwa ligi msimu huu, mchezo wa 3 hatujapoteza. Mambo yanazidi kuwa bambam kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club.
Semaji, wakati mchezo unaendelea tuliona injury ya Inonga Baka na akaondolewa na ambulance, licha mashabiki wengi kuingiwa na simanzi na wengine kukasirika kwa wakiamini kwamba haukuwa mchezo wa kiungwana. Vipi hali ya Inonga na hii imekuguseni vipi kwa wanasimba mkiangalia na mashindano mengi?
Ya Inonga ameumia baada ya kuchezewa madhambi na mchezaji wa Coastal Union, na kwa sasa yuko hospitali anaendelea na matibabu. Kwa hiyo niwaombe wanasimba tuwe watulivu kidogo mpaka kabla ya leo usiku wa leo kuisha, tutatoa taarifa kueleza ni kitu gani hasa kimemsibu. Lakini taarifa ya awali tu ni kwamba hajavunjika. Hofu ya mashabiki wengi ni kwamba huenda amevunjika, maana rafu ilikuwa ni mbaya, lakini taarifa ya awali kutoka kwa madaktari ni kwamba hajavunjika. Nini kimetokea kwenye mguu wake? Amepata jeraha la aina gani? Basi muda si mrefu tutawaambia. Tunasubiri taarifa ya awali kutoka hospitali ambako hivi sasa yupo anapatiwa matibabu.
Semaji, tumeona Clatous Chota Chama, moto aliowasha Zambia anaoendeleza leo dhidi ya Coastal Union, ni kama anaitafuta piki kubwa zaidi ambayo wana Simba wanaifikiria kwenye kichwa chao.
Haya ndiyo maisha ya Chama na kila siku anafanya yale yale kwa ubora zaidi. Ni mtu wa kuasisti, ni mtu wa kusaidia timu na vitu kama hivyo. Na tangu msimu huo umeanza amekuwa na ubora huo na amesaidia Simba kufika hapa ambapo tumefika. Na leo alikuwa kwenye ubora wake akitoa assist safi kabisa, Jean Baleke akinufaika na uwepo wa Chama. Jean anaandika hat-trick ya kwanza msimu huu ndani ya dakika 90. Ipo hat-trick ya dakika 7 ambapo timu ilikula nyoya haikuweza kuendelea. Hii ni hat-trick ya kwanza, tumewafunga watu ambao wametimia tena kwa dakika 90 ya Jean Baleke. Na Jean Baleke anafunga goli la 5 katika mechi ya 3. Sioni mshambuliaji mwingine yeyote katika timu 16 za Tanzania ambaye anaweza kuja kumpiku Jean Baleke. Tayari gari imewaka hiyo, na hiyo ni safari ya kwenda kuwa mfungaji bora. Jiandaeni kumpa kiatu cha dhahabu Jean Baleke.
Ahmed, mchezo umetamatika kwa nyinyi kupata alama tatu muhimu.
Ndio.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki namna wanazungumza baada ya mchezo kuisha ni kama vile watu wamegawanyika mara mbili. Wapo ambao wameridhika na performance.
Ya Simba kwa dakika 90, wako ambao hawajaridhika pia na kile ambacho Simba wamekifanya.
Ndio. Yeah.
Chochote cha kuambia hawa ambao hawajaridhika kwenye performance ambayo wewe binafsi pia umeiona hapa?
Yaani kama mmeshinda lakini furaha.
Kila mtu ambaye anayekuja uwanjani anakuwa na matarajio yake. Matarajio yasipotimia lazima aondoke akiwa hajafurahi, na yule ambaye matarajio yake yametimia lazima aondoke na furaha. Ambaye anakuja uwanjani akitarajia leo tunakwenda kupata ushindi tu, ukishinda goli moja kwake ahlan wa sahla, ukishinda goli mbili kwake ni shangwe, goli tatu kwake ni furaha. Alafu kuna yule ambaye anakuja uwanjani akitegemea ushindi wa magoli mengi, yani anasema hawa Coast hawa nimewakosa kosa goli 7. Kwa hiyo zikiishia goli tatu, huyo mtu maana yake ni kwamba anaondoka uwanjani akiwa hajaridhika. Kwa hiyo sisi tunafahamu ya kwamba kuna watu hawajaridhika kwa sababu tayari walikuja na matarajio yao, na kuna watu wameridhika kwa sababu walikuja na matarajio yao na matarajio yao yametimia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba yanabaki kuwa ni mawazo mgawanyiko. Kuna ambao wamefurahi kwamba yes, mnyama ameshinda, na kuna ambao tumeshinda lakini nitamani tushinde zaidi.
Ahmed, hali ya Baleke mpaka sasa ikoje? I mean Inonga ikoje?
Ya Inonga Baka ameumia baada ya kuchezewa rafu na mchezaji wa Coastal Union na akapelekwa hospitali ya Temeke. Mpaka muda huu nazungumza nanyi bado alikuwa akiendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo tusubiri matibabu ya awali yamalizike tuweze kuambia ni jeraha gani amelipata. Lakini taarifa tu ya kwanza ya kuambia wanasimba ili kuwashusha pressure ni kwamba Henock Inonga Baka hajavunjika. Hofu ya watu wengi ni kwamba pengine kwa aina ya rafu ambayo amechezewa labda angekuwa amevunjika, na kuvunjika maana yake ni kwamba angekaa nje kwa muda mrefu. Lakini uchunguzi wa awali ambao walifanywa hapa hapa uwanjani na baada ya kupelekwa hospitali hajavunjika. Sasa ni jeraha la aina gani amelipata? Tupeni muda kidogo, mpaka siku ya leo haijaisha, tutawapa taarifa rasmi amepata aina gani ya jeraha na pengine atakuwa nje kwa muda gani.
Mchezaji wa pili muhimu katika kikosi chenu anapata majeraha.
Kuna baadhi ya mashabiki.
Hii inawapa pressure kuelekea Super.
Ya mchezaji aina ya Inonga akiumia lazima mpate frustration, kwa sababu ni beki kiongozi, ni mlinzi mahiri, ni mchezaji ambaye ni tegemeo katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo kwa yeye kuumia maana yake ni kwamba lazima mpate mchecheto kidogo, inakuwaje inakuwaje. Lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba tuna muda kidogo hapa wa kujisikilizia. Mechi inayokuja ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 dhidi ya Power Dynamos. Kwa hiyo kutoka leo tarehe 21 mpaka tarehe 1 kuna siku 10 hapo. Kama hajavunjika maana yake ni kwamba inawezekana akapatiwa matibabu kwa haraka na akarejea mchezoni. Hata kama atakosa mchezo dhidi ya Power Dynamos, lakini kuna uhakika mkubwa wa kuwa naye kwenye mchezo wa African Football League kwa maana Super League. Kwa hiyo tutulie ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, muda si mrefu, yani leo hii haitakwisha, tutawaambia anaendeleaje Varane.
Msemaji wa moja ya mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kuona Ngoma anapata nafasi ya kuanza katika dakika 90 za Simba, na leo amepata nafasi hiyo ya kuanza. Unamzungumzaje kiwango chake na una nini la kuambia wale ambao walikuwa wakitamani kumuona Luamba anaanza kwa dakika 90 zote?
Ameanza na tumefurahi. Fabrice Luamba Ngoma ndiyo mchezaji ambaye tangu amezaliwa hajawahi kupoteza pasi. Pasi yoyote ambaye Fabrice Ngoma anaitoa ina pasi inafika kwa mtu husika. Huyo ndio Fabrice Luamba Ngoma, na leo ameonyesha makeke yake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, anafanya mashambulizi, anatoa pasi za mwisho. Kwa hiyo wanasimba, tunaendelea kufurahia mema ya Fabrice Ngoma, na hapa bado Ngoma, yani Ngoma bado hajaonesha yale makeke yake. Tarehe 20 hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati anamkamua Aludeng wa Al Ahly, ndo mtamjua kweli huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Mtakwenda kuona makeke yake katikati ya uwanja. Tuendelee tu kunywa mtori.
Miquissone, tumeona leo amepata nafasi ya kuanza, ni kama anapasha misuli moto kuelekea katika mchezo wa African League. Una nini la kuzungumzia kutokana na performance yake ya leo?
Amekuwa na kiwango kizuri sana, kiwango bora sana katika eneo la mbele ameongeza kitu, timu ilikuwa imechangamka, nafasi nyingi zimetengenezwa. Bahati mbaya tu hajapata bao ama kutoa asisti, lakini amekuwa na kiwango bora sana. Na taratibu Jose Luis anarejea kwenye makali yake muda si mrefu. Tunaionea huruma sana timu ambayo itamkuta Miquissone walau amefikisha 30% ya ubora wake. Hiyo timu tunaionea huruma mno, kwa sababu itapata shida kubwa. Miquissone bado yupo kwenye mazoezi hapo, anajitafuta na nini na nini, sukari nyingi mwilini, anajitafuta. Akisha kaa sawa sawa kwa 30%, kuna hiyo timu tutaipeleka ICU baada ya mechi.
Kwa hiyo kauli za kwamba Miquissone ni kibonge, yani amenenepa, ni kweli?
Wewe umemwonaje labda? Analingana wewe Msabaha.
Angalia Msabaha kwanza, semaji.
Analingana wewe, wewe ndio kibonge. Miquissone hajacheza mpira kwa muda mrefu, na sote tunafahamu ya kwamba mchezaji akiwa hajacheza kwa muda mrefu inamchukua muda kidogo kuweza kufikia kiwango chake, na mwalimu kwa kulitambua hilo alianza kumpa muda kidogo kidogo ili kurejesha makali yake, na sasa anampa dakika 90 ili kufikia yale makali kabisa ambayo anahitaji kutoka kwake. Miquissone akisha kaa sawa sawa, yani akakaa sawa sawa Miquissone, na kuhakikishia tu hapa kuna hatari kubwa itakwenda kufanyika.
Semaji, tuwaambie wana Simba ambao wana hofu kuhusiana na Aishi Manula, vipi maendeleo yake?
Kwanza hakuna mwana Simba ambaye ana hofu, labda kama hofu unayo wewe. Wana Simba wanafahamu nini kinaendelea kwa mlinda mlango Aishi Manula. Aishi Manula alifanyiwa matibabu na kwa sasa yupo katika mazoezi ya awali.